Mnaweza mkawa mapacha na kuna baadhi ya vitu msifanane kabisa, kwa sababu kuna utofauti kati ya binadamu na binadamu mwingine. Na moja kati ya vitu hivyo ni pamoja na alama za vidole. Hapa nazungumzia fingerprint. Kila mtu duniani, yani watu wote bilioni 7 point kadhaa ambao tunapatikana kwenye dunia nzima, una aina yako ya fingerprint, hata kama mkizaliwa mapacha mmetoka tumbo moja na mna jinsia zinazofanana. Kitu kingine ambacho watu wengi hatukifahamu na hatufanani duniani ni ulimi. Kila mtu ulimi wake hauwezi kufanana na mtu mwingine. Ndio maana hata kwenye DNA test huaga tunaweza kutumia hata mate, ukiachana na damu, nywele na vitu vingine. Sasa kwenye ulimi ndo kwenye point ya msingi ambayo mimi na wewe nataka leo tukizungumzie. Kwa kawaida mwanaume anatakiwa kuwa na ulimi wa inchi 3.3 ambao ni sawa na sentimita 8.9, lakini kwa mwanamke anatakiwa kuwa na ulimi wenye urefu wa inchi 3.1 ambayo ni sawa na sentimita 7.9. Sasa hiyo sio habari. Habari ni hapa. Kuna jamaa anaitwa Nick Stubel. Huyu ni mwanaume kutoka Marekani, anapatikana California, Californian guy. Yeye ana ulimi ambao ni mrefu kuliko ulimi wa mtu yeyote yule kuwahi kutokea duniani, na hiyo ni rekodi ambayo iliwekwa mwaka 2015 kupitia kitabu cha Guinness, na ndo anashikilia hiyo certificate mpaka leo. Ulimi wake yeye una urefu wa inchi 3.97 sawa na sentimita 10.1, yani imezidi sentimita 2 katika ulimi wa kawaida wa mwanaume. Hiyo ni ajabu, lakini ni kweli. Pengine ulikuwa hujui, basi mimi nataka uchukue tena na hiyo alafu ukae nayo. Endelea kukaa karibu na Concept TV kupitia YouTube channel yetu ya Concept TV, lakini pia kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, andika Concept TV, utakuwa umetisha sana kukufuatilia vitu vingi ambavyo vinaendelea. Mimi na wewe tutakuwa tunakutana kila siku ambayo inakwenda kwa Mungu. Nafahamika kama Derrick Mohamed kwa serikali na vitabu vya kanisani vinanifahamu hivyo. Lakini ukija kwenye kutafuta ugali unaweza kuniita MC Depo 97 aka this my handsome the gentleman I ever seen before, the baddest untouchable Baisa Mtumbaya. Nyuma ya kamera amesimama mwanangu Faru John Mtumbawise, and of course Onesmo amesimama vizuri pia kuhakikisha kwamba anaonekana vizuri. Cutting Master Barber Shop mnyomuzi wangu, nashukuru kwa mikato fulani hivi ya kinyama, naonekana mtoto fulani hivi smart kama mtoto mdogo hivi, kumbe tayari nimeshakata age kinyama. Shout out nyingi kwa timu Makuyo. Tukutane kila siku hapa hapa kwenye Chukua Tena na Hii. Bado nataka kuendelea kuchukua.